Kwa majina anaitwa Charles Anthony Faida, ni katibu wa kamati ya waragabishi kijiji cha Ikungwigazi. Nimesimama hapa kwa niaba ya kamati ya waragabishi kwa kijiji cha Ikungwigazi. Nitaanza kwa kusoma mafanikio ambayo tumeyafanya sisi kama waragabishi kwa kijiji cha Ikungwigazi. Mafanikio tuliyoyapata, tumefanikiwa kujenga choo cha walimu shule ya msingi Ikungwigazi, mpaka sasa kinatumika. Kile choo wananchi walijitolea wenyewe kwa nguvu zao, wamechangia pesa na kile choo kikaweza kukamilika. Na pia vile vile tumefanikiwa kupata eneo la sekondari lenye ekari 10 lenye jumla ya pesa milioni 10. Maana kwamba ekari 10 hizo tumelipia milioni 10, maana kwamba kila ekari ni milioni 1. Na maana tayari hela ilikamilika, ni hela ya wananchi wenyewe pamoja na sisi waragabishi. Tayari limeshalipiwa pesa ya wananchi na tayari serikali ilitekeleza pesa za ujenzi wa madarasa na tayari majengo yameshasimama. Nipende tu kutoa pongezi kwa serikali hii, imetuwezesha kupata pesa milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya sekondari Ikungwigazi. Kwa hiyo napenda kuishukuru sana serikali kwa hilo, wana Ikungwigazi imetuona, lakini ni jitihada za waragabishi pamoja na serikali ya kijiji kwa ujumla. Lakini pia mafanikio mengine, tumefanikiwa kupata walimu wa kike. Naamini shule ya msingi Ikungwigazi haikuwa na walimu wa kike, lakini kupitia waragabishi na mwalimu mkuu pamoja na serikali ya kijiji tumeweza kukaa na kuangalia namna gani tunaweza tukapata walimu wa kike. Lakini ashukuriwe Mungu, tayari walimu wa kike tumepata, tumefanikiwa kuwa na walimu wawili katika shule ya msingi Ikungwigazi. Tena jingine, tumefanikiwa kutengwa kwa eneo la soko. Naamini Ikungwigazi haikuwa na eneo la soko, lakini mpaka sasa serikali pamoja na kamati ya waragabishi tumepambana kuweza kuzungumza na wadau wa maeneo tumepata na tumetenga kwa ajili ya eneo la soko. Kwa hiyo suni so muda tutaanza kuchangia pesa kwa ajili ya kukamilisha.
Kwa jina naitwa Christina William, ni mraghabishi katika kijiji cha Iboya, kata ya Mbogwe. Kwanza kabisa napenda kushukuru uongozi wa TWAWEZA. Tumepata mafanikio ya kupata vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto katika kijiji chetu. Kijiji cha Iboya kilikuwa na changamoto ya soko na uwanja wa mpira, lakini kupitia uraghabishi tuliibua vipaumbele ambavyo tunaendelea kuvifanyia kazi mpaka sasa. Kipaumbele hiki cha soko na uwanja wa mpira kilikuwa ni changamoto katika kijiji cha Iboya, lakini tunamshukuru Mungu, waraghabishi pamoja na serikali ya kijiji tulikaa pamoja kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto hii. Mpaka sasa tumepata eneo la kuweka soko na uwanja wa mpira ambalo eneo hilo tumelipata katika eneo la shule ya msingi ambalo lilikuwa ni kubwa sana. Tunamshukuru mkuu wa wilaya, siku alitutembelea akaamuru kwamba lile eneo tupate kulitumia kwa matumizi yetu sisi wananchi kama tulivyokuwa tumelitenga, japo lilikuwa linaleta ugumu kidogo. Bwana ardhi alisema kwamba atakuja kugawa viwanja kwa ajili ya kutenga eneo la kujenga vibanda vya biashara na eneo la soko. Kwa hiyo mpaka sasa tumefikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa MBODANET, walitusaidia kupata eneo hilo na kuwaelimisha viongozi wetu pia na wakishirikiana na sisi waraghabishi mpaka tulipofikia hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwenye mafanikio yenu wananchi wameshiriki vipi katika kuhakikisha mnafikia malengo ambayo mmeyasema?
Wananchi wameshiriki tulipokaa na viongozi wa serikali ya kijiji na halmashauri ya kijiji, tukawa tumependekeza kwamba tupate eneo katika eneo hilo la shule ya msingi. Tuliwasilisha kwa wananchi na wananchi wakalipokea, tukawa tumekubaliana kwamba tutatenga eneo kwenye eneo hilo.